Kwa majina naitwa Gift Msuya, ni katibu tawala wa wilaya ya Kinondoni, na leo nimefika hapa katika ofisi na kampuni ya East Africa ambao ni Shakai Elevators. Hawa wanadili na kutengeneza lifti ambazo zinajengwa katika majengo mbalimbali katika mji wa Dar es Salaam, lakini na nchi nyingine za jirani. Jana katika ofisi ya mkuu wa wilaya tulipata malalamiko ya baadhi ya wafanyakazi wanaotokea katika kampuni hii wakiwa wanalalamikia mambo mbalimbali ambayo wanafanyiwa katika maeneo yao ya kazi na hayawaridhishi. Tulipata muda wa kuwasikiliza na tuliwaahidi kwamba leo tutakuja ili tuweze kukutana na uongozi wa kampuni hii tuweze kupata majibu kwa yale walioyalalamikia. Na leo asubuhi saa 3 tumeanza kikao chetu hapa katika kampuni ya East Africa na wametupokea tu vizuri. Tumewasilisha yale matatizo ambayo tuliletewa na wale wafanyakazi na mengi tumekuta yana ukweli. Kwa asilimia kubwa kama asilimia 75 tumekuta yana ukweli, na tumezungumza katika mambo ambayo tumezungumza ni swala la mikataba ya wafanyakazi. Mikataba mingi ilikuwa inasainiwa nje kidogo ya utaratibu. Kwa hiyo tumejaribu kuwaelewesha na wanasheria kutoka ofisi ya mkuu wa wilaya jinsi gani wanaweza kurekebisha hiyo mikataba ikawa na manufaa kwa pande zote mbili. Lakini kitu cha pili ni kitu ambacho kinahusiana na swala la kupandishwa madaraja kwa wafanyakazi. Hao wafanyakazi wote wamekuwa termed kama masaidia fundi katika kutengeneza hizi lifti, lakini wengine wamekaa kwa muda mrefu, miaka 3, 4, 5. Kwa hiyo unakuta anajihisi kwamba hakui katika kazi, wakati wote anatritiwa kama alivyoingia. Kwa hiyo tumependa kuwaelekeza kwamba wawe na utaratibu ifikapo Septemba mwishoni mwa mwezi ujao, wahakikishe kwamba baadhi ya hivyo vipengele vinabadilishwa, kwamba mtu aliyekaa mwenye ujuzi, mwenye qualification anakuwa anatengwa kwa daraja ambalo anastahili, lakini pia malipo yaendane at least kwa uhalisia wa kazi anayofanya. Sababu kulikuwa na malalamiko kwamba wengine wanawafundisha wageni waliokuja kutoka nchi mbalimbali, lakini wale wageni wanakuwa treated tofauti na malipo yao yanakuwa kidogo juu ukilinganisha na wale ambao wamekuwepo kwa muda mrefu na wana uwezo kidogo mzuri. Kwa hiyo hilo wametuahidi kwamba watalifanyia kazi na kufikia Septemba watalibadilisha. Lakini pia kuna swala la mishahara, makato ya mishahara, kwamba unakuta wafanyakazi wengi hawalipiwi zile stahili za social security kama NSSF, PPF. Wengine wanalipiwa, wengine hawalipiwi. Sasa tumewaambia ni lazima malipo yote ya awali tangu aliposajiliwa na alipoanza kuajiri kwa watumishi wote ambao bado wanaendelea kuwa nao, kwa sababu huwa wanafanya kwa terms ya mikataba kwamba kila mwaka anasaini mkataba mpya. Kwa hiyo akiondoka kwenye kampuni ndipo wanapoishia kulipa yale malipo, lakini yule anayeendelea naye wengine wanalipiwa, wengine hawalipiwi. Kwa hiyo tumewaelekeza kwamba arrears zote za tangu mwaka 2013 kwa watumishi ambao wanaendelea kufanya kazi zilipwe kwenye makato, ikiwa ni upande wa wafanyakazi na upande wa kampuni. Lakini pia kodi pay as you earn kwa wafanyakazi wengi imekuwa hailipwi tangu mwaka 2013. Tumeitaka kampuni ifanye review, ilipe malipo yote ya kodi ambayo ni stahili kwa wafanyakazi na kwa serikali, yalipwe kufikia Septemba 30 mwezi huu, ilipo wanapoingia mkataba mwingine haya ya nyuma yawe tayari yako cleared. Wanaweza kuwa na makubaliano na watumishi kukatwa kwa awamu, au wenyewe kampuni wakawalipia kwa mkupuo alafu wakaendelea kuwakata kidogo kidogo. Lakini ni lazima makato ya NSSF, PPF, PSPF yakatwe na PAYE yalipwe. Lakini swala jingine tulilolizungumzia ni swala la kukagua swala la zile permit za wafanyakazi wa kigeni hasa wa China ambao wanao kwenye kampuni yao. Tumekuta swala hilo wanalitekeleza vizuri tu, sema kulikuwa hakuna uwazi. Lakini pia walilalamikia swala la organizational structure, kwamba kampuni haitoi organizational structure kwa wafanyakazi. Kwa hiyo hawajui katika kazi zao wanaripoti kwa nani, nani ni senior, nani ni superior, nani ni junior. Kwa hiyo kila mtu akawa anatoa directives kama bosi. Kwa hiyo walitaka wapate organizational structure, wajue utaratibu ni vipi, wanaripoti kwa nani na ni nani anawaelekeza kazi. Lakini walilalamikia pia swala la on job training, kwamba wamekuwa hawapatiwi trainings za kuweza kuimprove profession yao, na mara nyingi wanakuwa wao ndo wafanyakazi wakubwa, lakini wageni wanapokuja Wanaonekana wao wako chini yao, lakini wakiujuzi wanaonekana wao wako zaidi. Kwa hiyo tumeelekeza pia kampuni kuwa na utaratibu wa kuweza kuprovide hizo on job training zinazoweza kuwawezesha wale waliokaa kwa kipindi kirefu kuwatengeneza wawe at least na value at least ya masupervisor na hizi grade za katikati, wasionekane kila siku wao ni saidia fundi kwa miaka kadhaa. Baada ya kusema hayo, tumekubaliana makubaliano na mengine mengi zaidi, na tumekubaliana baada ya mwezi Septemba ya deadline tuliokubaliana, tutakuja kufuatilia tuone yapi yametimizwa, yapi hayajatimizwa, na yale ambayo hayajatimizwa lazima kuwe na sababu ambazo zinaonyesha kwa nini hayajatimizwa. Lakini pia tumetoa onyo kwa wale waliolalamika wafanyakazi kuto kuchukuliwa hatua za kinidhamu ambazo zitawapelekea aidha kufukuzwa kazi au kukatwa baadhi ya mapato yao, na endapo itafanyika hivyo, ofisi ya mkuu wa wilaya ya Kinondoni itachukua hatua dhidi ya kampuni. Lakini pia kulikuwa na swala la kulipwa allowances kwenda nje ya nchi, hawalipwi allowances na baada yake wanakopeshwa allowances ili waweze kuziacha kwa familia zao kama matumizi. Hilo swala tumelikataa kwamba kisheria halikubaliki. Serikali katika sheria yake imeainisha kwamba mtu anapopangiwa kazi na mwajiri wake nje ya nchi ni lazima alipwe allowances zinazoendana na viwango vya gharama za nchi anayokwenda. Lakini kwa kampuni hii ilikuwa sivyo. Ilikuwa wanaenda kwa imprest, unakula kwa imprest, ukirudi lazima usubmit receipt, haupewi allowance yoyote, bosi anakulipa kutoka mfukoni kwake. Kwa hiyo anakupangia ni kiasi gani ule, kiasi gani ulale. Kitu ambacho sio sawa kwa mtu mzima mwenye familia. Ni lazima alipwe allowance yake, ajue kwamba nyumbani anaacha kiasi gani na huko anakokwenda atatumia kiasi gani. Lakini hivyo viwango vilivyowekwa kisheria, international rates na local rates, lazima zizingatiwe kwenye kampuni katika kulipa hizo allowances za safari, vitu ambavyo wamekubali kwamba watarekebisha na watafanyia marekebisho yote. Lakini masuala ya likizo pia ilikuwa inaonekana wakienda likizo hawalipiwi nauli za kwenda kule katika maeneo yao, bali wanaenda wanalipwa tu mshahara wa mwezi ambao ni kwa ajili ya ule mwezi alioenda likizo, kitu ambacho kisheria sio sawa. Kama mtu aliandika katika kazi yake kwamba anaishi Musoma, anaposafiri kwenda likizo ni lazima apewe nauli ya kumfikisha kule ambako anapangwa paswa kwenda, kama yeye na wategemezi wake. Na kama anatakiwa yuko Dar es Salaam, basi ionyeshe katika mkataba wake kwamba yeye aliandika yuko Dar es Salaam, hivyo hatalipwa nauli ya kwenda mahali. Kwa hiyo hayo ndio mambo tuliojadili, na nafikiri tumefikia mwafaka tu mzuri, tumekubaliana vizuri na wameahidi watatekeleza. Baada ya hapo tutafuatilia na naamini kabisa haya yote yatafanyiwa kazi. Asanteni sana.
Mimi naitwa Engineer Gabriel Makundi, ni mkurugenzi wa ufundi katika kampuni ya S.E.C East Africa Company Limited. Nadhani walipofika viongozi wa kutoka wilaya ya Kinondoni, tuliingia kwenye mkutano na tulikuwa sisi pamoja na hao viongozi wa wilaya ya Kinondoni pamoja na wenzetu ambao walikuwa wameleta malalamishi yao. Katika mazungumzo yetu tulikubaliana kwamba kuna mambo ambayo tutayafanya kama kampuni mpaka kufikia mwezi wa 9 mwishoni tuwe tumeshatekeleza. Kwa hiyo uongozi wa wilaya utarudi tena kwa ajili ya kuangalia. Nadhani kuna mambo mengi ambayo tumekubaliana kwamba lazima yarekebishwe kufikia mwishoni mwa mwezi wa 9, na mojawapo ni hilo la NSSF, ni kwamba kampuni inalipa NSSF kwa wafanyakazi wote, na kwa ufupi tu ni kwamba kwa wale ambao walikuwepo na kulipa NSSF inabidi kwamba sasa hivi kampuni ilipe NSSF kama arrears, na wao watakatwa arrears zao ambao ni 10% ya mshahara wao, na imekubalika kwamba hiyo itabidi ikatwe kwa makubaliano kwamba kila mwezi atalipwa kwa installment kutoka kwenye mshahara wake. Wafanyakazi tunaomba watulie, waendelee kufanya kazi zao kwa ufanisi na kuhakikisha kwamba ile mikataba yote ambayo tumeingia na wateja inatekelezwa bila kuathiriwa kwa namna yoyote. Maana bila kutekeleza hiyo mikataba ina maana kwamba kampuni itapata mapato na hatuwezi kuwalipa.
Kwa jina naitwa Haji Adamu, mfanyakazi wa kampuni ya Lift Tech East Africa Company. Sisi tulikuwa na changamoto nyingi sana. Tunashukuru tumechukua maamuzi ya kufuatilia changamoto zetu zilizosaidiwa. Tumeenda mpaka kwa mkuu wa wilaya na tunashukuru mkuu wa wilaya ametusikiliza, ameacha shughuli zake anakuja kuungana na sisi siku ya leo kuja kuhoji kwa viongozi wa kampuni yetu kwa matatizo ambayo kwa tunakabiliana nao.
Tunashukuru mkuu wa wilaya ametusaidia kwa kuongea na viongozi wetu, na viongozi wetu kule wamekiri kwamba wanatufanyia matendo ambayo sio sahihi, walikuwa wanatusaisha mikataba ambayo sio sahihi. Hivyo kama mkuu wa wilaya ametoa ombi na wito kwa uongozi wetu wa ofisi rekebisha mikataba yake ndani ya siku 30. Ni mategemeo yetu kwamba viongozi wetu watarekebisha mikataba hiyo, na mkuu wa wilaya ametoa rai kwamba tusisaini mikataba hiyo mpaka atakapofanya marekebisho mwezi wa 9. Baada ya kufanya marekebisho ndipo tutakapoanza kuisaini. Tunashukuru kwa ujio wa mkuu wa wilaya. Tunaomba viongozi wakubwa kina Magufuli, kina Makonda, mkuu wa mkoa, mnapoona taarifa habari kama hii, mjue kama kuna kampuni ya SEC East Africa Company ipo Dar es Salaam, Tanzania, inafanyisha kazi ya ujenzi wa lifti na wafanyakazi wake kwa wanapokea mishahara ambayo haendani na kiwango cha serikali. Hivyo tunaomba ufuatiliaji wa hali ya juu wa kampuni yetu kutokana na maslahi ya wafanyakazi na taifa la leo, ili tujenge taifa letu kwa pamoja kama vijana wa kampuni na vijana wa Tanzania. Ni matumaini yetu kwamba viongozi wa ngazi ya juu mtatufuatilia na kutusaidia. Lengo tujenga taifa letu moja, jenga nchi moja, tuwe na kitu kimoja, sisi vijana tuwe na maendeleo. Hivyo tunashukuru.
Kwa habari za burudani, siasa na michezo, usisahau kusubscribe ili usipitwe na update.